Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno ndogo subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zinaposti hapa Bio Media kwa wakati sahihi. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma ni baada ya siku ya jana bwana kuona mwanadada Mange Kimambi kutangaza kwamba ana mpango wa kuvunja penzi la Diamondplatnumz na Zuchu na kumfanya Diamondplatnumz arudiane na mpenzi wake wa zamani ambaye amezaa naye watoto wawili. Hapa namzungumzia Zari the Boss Lady. Na baada ya kutangaza hicho kitu tuliona Diamondplatnumz alionekana yuko South Africa pamoja na watoto wake wawili. Hapa namzungumzia Nillan pamoja na Tiffah, na wakiwa wamejirekodi video clip ikiwaonyesha kwamba wanacheza hii challenge ya ngoma mpya bwana mkubwa Diamondplatnumz inayojulikana kwa jina la Mapozi na Mimi, ambaye amemshirikisha bwana mkubwa Mr Blue pamoja na Jay Melody bwana. Ni kitu ambacho for sure kilistusha sana watu wengi na kusema kwamba huenda hiki ambacho amekizungumza mwanadada Mange Kimambi sio kiki tu, huenda ikawa ni kweli bwana anataka kurudisha penzi la Diamondplatnumz na mwanadada Zari the Boss Lady, na wengi wanasubiri kuona kwamba je, Mange Kimambi ataweza. Lakini kubwa zaidi ni kwamba baada ya mwanadada Mange Kimambi kutangaza hicho kitu na Diamondplatnumz kuonekana siku ya jana kwamba yupo huko South Africa, mitandao ya kijamii iliandika mambo mapya baada ya mwanadada Zuchu naye kutimka kutoka Tanzania kwenda huko huko South Africa kumfuata bwana mkubwa Diamondplatnumz. Ilionekana video clip pia ikimuonesha mwanadada Zuchu akiwa na watoto wa Diamondplatnumz, hapa namzungumzia Nillan pamoja na Tiffah wakiwa wanacheza pamoja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama vile imekuwa bato hivi baina ya mwanadada Mange Kimambi na Zuchu bana, na hii ni kutokana na Mange Kimambi kuonekana anafuatilia sana penzi la Diamondplatnumz pamoja na Zuchu. Kumbuka kwamba siku za hivi karibuni bwana mkubwa Diamondplatnumz alishawahi kupost kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika kwamba yuko single na hahitaji kujihusisha na mahusiano na mwanamke yeyote yule na hataki watu wamuhusishe kutoka kimahusiano na mwanadada Zuchu, na aliliweka bayana hilo. Lakini kama nusu saa hivi tukaona Diamondplatnumz alibadilisha hiyo caption kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story na kusema kwamba hawezi kuachana na mwanadada Zuchu, na hii ni baada ya mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba anampongeza Diamondplatnumz kwa uamuzi aliofanya kuachana na mwanadada Zuchu na anaahidi kuwa shabiki yake, kwamba atapromote kazi zake kadri anapokuwa anazifanya. Kwa hiyo huenda ikawa labda kitendo hicho kilimchukiza bwana mkubwa Diamondplatnumz na kubadilisha kusema kwamba hataweza kuachana na Zuchu na yuko kwenye kisiwa kile kile ambacho watu wengi wamekuwa wakikipiga vita kila siku, akiwa na maana ya kwamba yuko kwa mwanadada Zuchu bana. Baada ya mambo kama hayo, kiukweli kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa kumechafuka, kila mtu amekuwa akizungumza jambo lake, wengine wakiwa wamemkosoa mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba kiko wapi kile ambacho anachojilingia kwa bwana mkubwa Diamondplatnumz, mbona amekosolewa? Lakini vile vile wamesema kwamba kwa nini amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia sana mapenzi ya watu, kwani Zuchu amemfanya nini? Mbona amekuwa ni mtu ambaye anadatikia sana mahusiano ya Diamondplatnumz na Zuchu, akiwa na maana kwamba anataka Zuchu aachike pale Wasafi arudi kwao Zanzibar bwana. Lakini mwanadada Zuchu naye inaonekana kwamba amekomaa nganga kusema kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuvunja penzi lake yeye na Diamondplatnumz, na ndio maana baada ya Diamondplatnumz kutimkia huko South Africa na yeye pia ametimka kwenda huko South Africa. Kwa hiyo Diamondplatnumz na Zuchu sasa wapo wote huko huko South Africa. Lakini kitu kikubwa ambacho mwanadada Mange Kimambi anazungumza ndani ya hii vita kusema kwamba mwanadada Zuchu anatumia uchawi wa kwa huko Zanzibar kumloga Diamondplatnumz, na ndio maana Diamondplatnumz kila ambavyo Mange Kimambi anatumia namna ya kuweza kumtoa kwa Zuchu imekuwa ngumu sana. Ndio maana Zuchu hawezi kumwacha hata step mbili Diamondplatnumz kukaa naye mbali. Kila anapoenda Diamondplatnumz Zuchu yuko nyuma, lengo na nia zile dawa ambazo amemkoleza Diamondplatnumz zisije zikaja kupumbazika. Na hiyo ni kauli ambayo ameizungumza mwanadada Mange Kimambi kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea kwamba mwanadada Zuchu anatumia ndumba bwana kumloga Diamondplatnumz ili asisikie lolote lile kwa mtu ambaye atakayezungumza. Na ikumbuke kwamba hata mama mzazi wa mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye kama vile hapendi hivi ukaribu wa mwanadada Zuchu na Diamondplatnumz, mpaka kuthibitisha kusema kwamba afahamu penzi la Zuchu na Diamond kwa sababu Zuchu hajampeleka Diamondplatnumz kumtambulisha nyumbani kwao, na ndio hicho ambacho kinaendelea hivi sasa kutrend kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kwa nini Zuchu hata mama yake amekuwa ni mtu ambaye amuungi mkono juu ya hili, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye kama anang'ang'ania hivi, kwa nini asimwache Diamondplatnumz atafute mwanamke mwingine, yeye asimame kama mfanyakazi tu wa Diamondplatnumz kama mama yake mzazi na Zuchu alivyompeleka pale Wasafi kutambulishwa kwamba ni msanii wa pale Wasafi. Kwa nini amekuwa ni mtu ambaye amejihusisha katika swala zima la kimapenzi? Lakini mashabiki wanamtetea Zuchu na kusema kwamba huenda ikawa labda ameonja penzi la Diamondplatnumz, amenogewa bwana, na kama unavyojua siri ya mapenzi bwana, unapompenda mtu Mtu basi ni ngumu sana kuachana naye. Kwa hiyo ndio hichi ambacho kinatokea hivi sasa kwa mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kazi ya mwanadada Mange Kimambi kiukweli mpaka hivi sasa imeonekana kama ina ugumu hivi, na hii ni kutokana na mwanadada Zuchu kuonesha nguvu kubwa sana ya kuwa karibu na Diamond Platnumz baada ya kutimka kutoka Tanzania kwenda huko South Africa kuonekana na video clip akiwa anacheza na watoto wake. Lakini vile vile naye mwanadada Zuchu aliposti ka video ambako kakimuonesha naye yuko huko South Africa akiwa na watoto wa Diamond Platnumz, kwamba asikii wala haoni, hata kama Diamond Platnumz ana watoto yeye amempenda hivyo hivyo, kwa sababu alisha kuzungumza mwanadada Zuchu kusema kwamba amemkuta Diamond Platnumz akiwa na watoto. Kwa hiyo ni ngumu sana yeye kusikiliza watu wanazungumza nini, kwa sababu Diamond Platnumz hawezi yeye kumtenganisha Diamond na watoto zake bwana. Ataendelea kuwapenda watoto zake Diamond Platnumz na ataendelea kumpenda Diamond pia. Kwa hiyo kazi ya mwanadada Mange Kimambi inaendelea kuwa ngumu sana baada ya mwanadada Zuchu kuonekana ana ukaribu mkubwa sana na bwana mkubwa Diamond Platnumz popote pale ambapo anaenda yupo karibu naye. Ni kitu ambacho kinaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Wewe mpenzi wa Bio Media, unadhania kwamba bato ya mwanadada Mange Kimambi na mwanadada Zuchu katika swala zima la kuweza kumwachanisha kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz huenda amini, unadhani ya kwamba mwanadada Mange Kimambi atawini kumtenganisha Diamond Platnumz na Zuchu? Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope umeenjoy mwanzo mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update ndio mwanzo update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe na turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo tutakuwa tunazipost hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.